Tos biik chocho?
Kakine anyun kakimeche keteb kele mi werik chocho mi tai?
Kakimeche keteb. Amu kaketeb is kele werik cherong'u moek komami is, mami chi nerong'u moek.
Mi werik chocho tai?
Ani kako.
Ako nebo Baringo. Ko anyun.
Waizi walitokezea mapema, walitokezea mapema kitu kama saa 5, na wachungaji humu ni kama waliona wakiwa mbali bado, na waka advance tu namna hiyo polepole mpaka aka-attack watu mchana kitu kama saa 7 hivi. So walipo-attack watu walikuja in two groups, in three groups. Wa kwanza walipanda milima hiyo wakizunguka, na kumbe kuna another team ambao waliingia kwa hii msituni wakifuatilia pia, na kumbe wako na signal yao. Mmoja alipopiga risasi milima hii, mwingine akapiga risasi milima hiyo, kumaanisha kwamba wamekuwa ready na wakavamia watu. Walipiga watu risasi kiasi ambao hata mimi sielewi, kwa sababu nilipofika hiyo milima juu ya karibu na hiyo shule dogo inaitwa Lamayue, nilikuta watoto wakikimbia, wazee na zile mifugo ambao zilibaki. Lakini zile mifugo ambao waliwahi kusurround ndio waliteremka nazo hapa kwa hii bonde.
Serikali wanyang'anye Pokot bunduki. Hiyo tunasema hiyo. Kwa sababu kama ni mishale yetu na mapanga yetu, sisi hatungetoka hapa mpaka huko. Kwa sababu hao wako na mabunduki na sisi hatuna. Sasa tunakimbizwa kwa sababu sisi ni hatuna chochote. Lakini sisi kama wakaaji ya Laikipia na Baringo tunategemea serikali. Sasa hesabu imeanguka hapo. Sisi tunafikiria serikali atatusaidia kwa hii mabunduki. Lakini hawa sasa tunaona wamekuwa juu. Hata karibu hawa wanakuwa serikali ingine kwa upande ya Baringo. Tulichagua serikali ya Jubilee na URP ambayo tuko na wao sai. Kwa hivyo ninasema ya kwamba hata nyinyi mlijua hii maneno wakati tunafanya uchaguzi, ya kwamba hii shida ilikuweko. Kwa hivyo nyinyi mko kwa viti. Kwa hivyo hiyo mzigo tunawapatia nyinyi ili mtoe hiyo watu katika sehemu yetu, alafu sisi turudi kwetu, baadaye tutaongea na wao.
Kuna kitu mimi nasikia mbaya sana kwa roho, lakini mimi naomba Mwenyezi Mungu nitulie, sababu uchungu. Hata saa hii wakati tuko hapa, kuna mzee mmoja amesema ng'ombe, hata ng'ombe yangu siko pande zingine, lakini mtu anakula nyasi ya ng'ombe yangu, na mimi naona na macho. Hata saa hizi nakuambia hapa, ukiteremka mahali kama ulikuwa umeona hayo, hiyo ni kidogo. Sijui kama ulikuwa unajua gavana na MP leo watakuja. Mali zile zinakuanga hapa. Unaona hiyo, hata hiyo mali, hiyo ng'ombe inakunywa maji. Ni mimi nilikuwa nasimamia hiyo project ya World Vision ya kujenga hiyo. Lakini hiyo project hapana saidia sisi. Inasaidia mwingine.
Hii shida ya cattle rustling na wizi imekuwa sasa ni donda sugu, kwa sababu mpaka wakati huu wale wengi wa watu ambao walikuwa kwa hii milima ama wale ambao walikuwa Lamayue hasa, alikuwa ime house watu kutoka Arabal, watu kutoka Kasiela, watu kutoka Ng'elecha na pia watu kutoka sehemu ndogo ya Chebinyiny. So hiyo changamoto sasa ikawa wale watu walipotoroka pande hiyo ndio wakawa hapa wakachanganyana na wenyeji wenye location yangu. So ndiposa kwa hakika hii imekuwa ni shida kwa sababu sasa ile the second movement wa ile watu ambao walitoka sehemu za Arabal wakitoka hapa tena ni kama wamesongea upande wa juu. Mashule karibu 10 imefungwa, ikiwa shule ya Arabal, shule ya Ng'elecha, shule ya Embasos, shule ya Kasiela, shule ya Kapindasum, shule ya Lamayue yenyewe saa hizi yenye new ambayo imefungwa saa hizi, Kapkechir Primary School, Lamayue Primary School, zote hizo sasa watu imekuwa mahame. Ni kama watu karibu 5,000 kwa sasa wale wamehama kutoka nyanda za chini.
Kama Pokot ni jamaa ingine, maisha yake iko afadhali kuliko kabila zingine kwa Kenya. Nataka nimuulize tena mara ya pili na nimwambie mara ya pili, Mheshimiwa President, angalia watu hawa walipiga kura kama watu wengine.
Wanateseka saa hii, si ndio? Si mlipiga kura? Hapa ni area ya Jubilee ya number 1. Lakini watu hawa hawalali kwao. Watu hawa hawana mali. Watu hawa watoto wao waendi shule. Watu wao hawana chakula. Basi President, kama watu hawa hawastahili kurudi kwao, ninauliza mara ya pili kwamba utupe Pokot wakuwe serikali. Tuachane story. Si ndio? Rudisha Pokot wakuwe serikali yetu, tukae nao watudhulumu jinsi wanapenda. Si ndio? Na apatie Kamama akuwe president. Yes. Ampe Kamama kutoka leo, kesho tupatie yeye awe president ya Kenya.
Yes.
Yes, atudhulumu aendelee kuua watu.
Yes.
Ni nini tunaendelea tunaishi ya nini?
Tumechoka.
Si ndio? Kama mjumbe ya area hii, mimi nilisupport serikali namba 1. Naangalia silali nyumba yangu. Hao watu wanateseka. Kwa hivyo bado naendelea kusema patia Mpokot akuwe serikali.
Kwa wakati huu security ni jukumu ya national government. Na tumekuwa tukisikia magavana wengine wakisema tunataka hii security ikuwe devolved. Ikiwa serikali haitafanya yale ambayo imesema, tutauliza serikali ifanye mambo ya security ikuwe devolved ili sisi tuwe na uwezo wa kutake action immediately. At least tuweze kuajiri hata ma KPR sisi wenyewe. Ama namna gani wananchi? Kwa sababu kama tuko na uwezo tunaweza kuajiri ma KPRs ama tunaweza kufanya yale ambayo tunaweza kuhakikisha kwamba tunazuia haya madhara ambayo yanatendeka. Pili, ningependa kuuliza serikali na hasa Rais Uhuru Kenyatta. I want to ask my good friend, the President of this republic, Uhuru Kenyatta, and his deputy, my good friend, is Honorable William Samoei Ruto, that it is bad for people to be desperate in life, that they cannot be able to do their normal day-to-day work. I normally hear about things called a failed state. I do not want to join the people who talk about Kenya sliding into a failed state. But what is it when people have got to get crude weapons like this to begin defending themselves against aggression?